Harmonize ameshare video hii kwenye page yake ya Instagram hapa akiyaonyesha magari ya Diamond Platnumz ambayo yamevuka maji kutoka Dar kuelekea Zanzibar, na sasa hivi tunavyozungumza yapo kule Zanzibar. Diamond kasafirisha magari yake yote yale ya kifahari kuanzia Rolls Royce na zile Escalade zote zipo Zanzibar na ni kwa ajili ya matumizi kwenye msimu huu wa tuzo za Trace Awards. Diamond hajataka kutumia magari mengine, ameamua kusafirisha magari yake yote. Na unajua bwana, ukishakuwa na hela kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo movement zote ambazo anafanya Zanzibar anatumia magari ya kwake mwenyewe. Kwa hiyo Harmonize amerekodi video hii hapa akiyaonyesha haya magari akiwa hotelini. Nataka umsikie hiki ambacho anakisema.
Wow, beautiful car. Eh, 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 eh. Yes, we I love my brother. It's two extras. Kwa hiyo bro kaamua kutunyanyulia mapanga, ni kama anarudisha. Ameamua kuitisha Afrika ni kwamba anayekuja kwenye Trace. Eh bwana, kumbe zinavuka bana, zimevuka. I love my brother. Yaani kama kila atakaye kuja kwenye Trace lazima ajue kwenye hii nchi yani kuna osibala basibada gote. What is it? Is it? Sijakaja bouncer hapa, ikawa ni vita ya mabouncer. Bouncer kwa bouncer.
Kwenye video hiyo Harmonize baada ya kuiposti ameandika kwamba so proud of you broski, I think I have learned more about showbiz. Nawaza zimepaa au zimeogelea. You are very serious about really wanna meet you today, big love. So anasema kwamba anataka leo akutane na Diamond Platnumz. Anampongeza hapo kwamba yuko serious na showbiz. Anajiuliza haya magari yamepaa kutoka Dar ama yamevuka kwa kuogelea. Unaelewa? So unaelewa, sio jambo rahisi kufanya hiki ambacho Diamond amekifanya, kuyasafirisha magari yake yote kutoka Dar kwenda Zanzibar and then atarudi kutoka Zanzibar kuja hapa Dar. Na Harmonize anasema kwamba anataka leo akutane na Diamond Platnumz. Nadhani umefikia hoteli moja, kwa sababu kabla ya kupost video hii Harmonize alirekodi video nyingine akiwa anatoka hotelini akisema kwamba anataka kwenda beach kama saa 11 hivi ya alfajiri. So wakati anapita ndio hivyo akakutana na ile anatoka kwenye yale maeneo viunga vya hotelini, akakutana na hizo gari akawa amezirekodi. So anasema kwamba anataka akutane na Diamond Platnumz leo. I don't know kama itakuwaje wakikutana. I think itakuwa ni upendo tu, kwa sababu unakumbuka pia Ikulu kipindi kile cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mheshimiwa Rais aliwaalika na wakasalimiana, ilikuwa vibe, watu wengi walipenda sana. So nafikiri ikitokea pia this time itakuwa ni kitu ambacho kita make headlines sana. Wasanii karibia wengi sana wako Zanzibar. Hapa Tanzania A-list yote iko Zanzibar, anzia Diamond Platnumz, Harmonize, Alikiba, Marioo, Zuchu na wengine wengi wako Zanzibar. Lakini pia mastaa wengine kutoka katika nchi kama Nigeria, nimemwona Yemi Alade, yupo Rema ni kutokea Nigeria, lakini nimemwona pia King Promise kutokea Ghana, kutoka Kenya yuko Bien, na wasanii wengine wengi sana. Line up ama list ya wasanii ambao wamekwenda huko ni ndefu sana. Kwa hiyo Zanzibar kumechangamka kikweli. Unapenda ukiwa unaona hizi videos huko mtandaoni namna ambavyo wasanii wana connect kutoka katika mataifa mbalimbali, producers pia wamekutana Zanzibar. Kwa hiyo Trace Music Awards zimekuja kuleta changes fulani hivi kwenye game ya Afrika na kuifanya ichangamke, na good thing ni kwamba msimu huu zinafanyika hapa nyumbani Tanzania, kule visiwani Zanzibar. Niambie kwenye sehemu ya comments hapo una mtazamo gani? Nikukumbushe pia kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.